Mambo vipi mdau wangu? E bwana, leo nitakuelezea kuhusiana na hizi desktop computer ambazo ni ndogo kabisa, ama unaweza kusema mini desktop computer kutoka brandi kubwa kabisa ya HP. Sasa kama ni mmoja watu ambao unatamani kuifahamu vizuri zaidi, basi nakwambia sio mbaya, angalia video hii mwanzo mpaka mwisho, nitakuelezea mengi kuhusiana na hizi desktop. Lakini pia kwa wewe mgeni na kusihi usisahau kubonyeza neno subscribe ili usikose vitu vingine kila siku ambavyo nakuletea. Lakini kutokezea vile vile umeipenda, basi unaweza ukanicheki kwa WhatsApp namba 0656948190. Unaweza ukanicheki kwa namba hiyo ukanielezea tu kwamba nahitaji piece ngapi, sio mbaya, tunaweza tukafanya biashara kwa sababu bado nazo za kutosha. Sasa tuanze kwenye upande wa desktop yenyewe. Kama alivyokuelezea, hii ni desktop mini ama unaweza kusema ni ndogo na brandi ni HP. Kwa hiyo hivi ambavyo unaiona licha ya udogo wake, hii tayari jamani ni desktop kamili, ama naweza nikakwambia hii ni CPU kamili. Ndani ina RAM, ina hard disk, ina processor, halafu mashine ni Core i3. Kwa hiyo hapo ukinunua wewe, cha ziada cha kwenda kununua ni monitor yako, kama ni cable, keyboard na mouse unaanza kutumia. Hard disk tayari imo na window tayari imeshapigwa. Kwa hiyo hii ni desktop kamili. Na ukija kwenye upande wa nafasi, kama unavyoona ni desktop ambayo ni ndogo, unaweza ukabeba sehemu yoyote ile ambayo unahitaji. Kwa hiyo unaweza ukakitia mkobani kama ukihitaji kwenda nayo na kurudi nayo, basi ni simple kabisa, tofauti na kubeba yale makubwa. Hapana, hii ni ndogo, lakini unabeba, unaenda kufanya mishemishe zako kwa urahisi kabisa, kwa sababu ni desktop ambayo ni ndogo na wala haichukui nafasi na wala haikuchoshi kuibeba. Unaweza kubeba asubuhi mpaka jioni na wala isikuchoshe. Lakini pia ukija kwenye uwezo wake wa ndani, hii inakuja na hard disk ya 500, na ukija kwenye upande wa RAM inaanzia na RAM ya 4, lakini inategemea vile vile, unaweza kupata kubwa zaidi hapo. Ukija kwenye upande wa processor inaanzia na processor ya 2.5, lakini vile vile ukija kwenye upande wa generation, hii ni generation ya 4, na ukija kwenye upande wa Core i, hii ni Core i3. Kwa hiyo naweza nikakwambia ni mashine ambayo inajitahidi licha kuwa ni ndogo kimuundo ama kibodi, lakini kwenye uwezo wa performance bado ni desktop ambayo ni nzuri sana sana kama wewe mwenyewe unavyoona. Na kitu kizuri zaidi, angalia hizi USB zake. USB zake hizi ni 3.0. Kwa hiyo naweza nikakwambia ni moja ya USB ambazo ziko faster kabisa katika kuhamisha data. Lakini pia kitu kingine kizuri zaidi kutoka kwenye hizi desktop ni kwamba kwanza ziko silence, tofauti na zile kubwa. Hizi ziko kimya sana sana sana. Lakini pia ukija kwenye matumizi ya umeme hapa jamani ni uchumi. Hii desktop jamani haitumii umeme mkubwa kabisa. Yaani hii inachukua umeme mdogo sana. Kwa hiyo kama wewe unahitaji kwa ajili ya kuweka ofisini ama kwa ajili ya kuweka sehemu yako ya biashara, basi ni desktop ambayo inakufiti vizuri zaidi. Na ubaya wa hizi desktop jamani ni kwamba sio desktop ambayo imetengenezwa pengine kwa kuperform ile programu nzito ama kubeba uwezo mzito sana. Hapana, hizi ni desktop ambazo zinabeba uwezo wa kawaida kutokana na jinsi ambavyo imetengenezwa. Kwa hiyo kama unahitaji tu desktop ambayo ni nyepesi na unaweza ukafanyia kazi zako za kawaida, basi ni desktop ambayo inakufiti vizuri kabisa. Lakini kama wewe utakuwa ni mtu ambaye unahitaji ambayo ni nzito zaidi kwa ajili ya kazi nzito zaidi, basi inabidi utafute kubwa yake. Lakini bado naweza nikakwambia ni desktop ambayo ni nzuri sana sana sana, ukizingatia size yake, uzuri na muundo. Ni desktop ambayo inakufiti vizuri kabisa na simple kabisa kama unavyoiona kwenye picha yako. Kwa hiyo kwa leo ni hayo, tukutane katika video nyingine, na kukusihi usisahau kuniachia comment yako katika